Kwa upande wa wilaya ya Mvomero tumepokea pesa nyingi sana ambazo kwa takribani inafika bilioni 18 ndani ya miaka miwili. Ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho tulikuwa hatujawahi kukipata. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hizo bilioni 18 kiasi cha shilingi takriban bilioni 5 ulikuwa ni uwekezaji ambao umewekwa katika kuendeleza miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pamoja na hilo, katika fedha hizo kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 550 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Kiasi hiki cha fedha ni kiasi kikubwa ambacho hatukuwahi kukipata kwa miaka ambayo imepita huko nyuma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia uwekezaji huu ambao umefanywa na serikali, sisi kama watendaji tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwasogezea wananchi huduma. Mwanzoni wananchi walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma, lakini kupitia uwekezaji ambao umewekwa na serikali, wananchi zile huduma wanazipata kwa karibu. Na tukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hospitali yetu ya wilaya imeimarika kwa kiasi kikubwa. Kuna huduma ambazo zilikuwa hazitolewi kwenye hospitali za serikali, lakini pia katika wilaya nzima. Kwa mfano, kabla ya hapo tulikuwa hatujawahi kupata huduma ya kipimo cha x-ray. Ni muda mrefu tangu tumeanza kutoa huduma baada ya uhuru, lakini katika miaka hii miwili tulifanikiwa kuanzisha huduma ya x-ray katika hospitali ya wilaya ambayo imesaidia sana. Kabla ya hapo wananchi walikuwa wanasafiri kwenda Morogoro mjini kwenda kupata hii huduma, lakini kwa sasa hivi inapatikana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kingine ambacho tumekifanya katika kipindi cha miaka hii miwili pale katika hospitali yetu ya wilaya, tumeanzisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa wa dharura. Tuna jengo kubwa pale la kisasa, ukipita utalikuta ndugu mwananchi. Lakini pamoja na jengo ambalo tumepata kwa chini ya serikali ya Mama Samia, tumetoa mafunzo kwa watumishi, kwa hiyo wako tayari kutoa ule huduma, lakini pia tumewekewa vifaa tiba vya kisasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hivi ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunaona kama vile ni vya kufikirika, tunavisoma darasani, lakini tumekuja kuvikuta katika wilaya yetu ya Mvomero. Kwa hiyo ninashukuru sana sana kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niseme katika zile hela za miradi ya maendeleo tulipokea shilingi milioni 490 ambazo hizi zimetumika kuimarisha miundombinu ya usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kuna vituo vya afya viwili pamoja na zahanati 5, na miongoni mwa vituo vilivyoboreshwa ni katika kituo cha afya Mvomero ambacho kiko hapa. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma, lakini pia tunawakinga na magonjwa ya kuambukiza kupitia kunawa maji na mikono yao. Lakini pia katika uboreshaji wa hiyo miundombinu ya usafi wa mazingira, serikali imeweka msisitizo maalum kwa watu ambao wana uhitaji maalum, hatujawasahau. Kwa hiyo tumeweka pale miundombinu yao, ni mafanikio makubwa sana, tunaendelea kuishukuru serikali.
Tunashukuru Mama Samia kwa kutuletea majengo mazuri hapa nani hospitali. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida, tunaenda mbali, lakini sasa hivi tunapata hapa huduma nyingi, kama kwa mfano mambo ya x-ray hapa hapa, mambo ya ultrasound.
Kabla ya kuja huduma hii hapa, kulikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu wazazi walikuwa wanatoka wanaenda kupata huduma mbali. Unakuta mzazi kabla hajafika hospitali tulikuwa tunaenda, anajifungulia njiani, anaweza akawa yuko yeye tu na mume wake, inatokea athari nyingi. Athari nyingi huwa zinatokea pale mzazi anapokuwa anajifungua akiwa peke yake, unaweza kashangaa kamkosa mtoto. Ni changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kwa sasa hivi tunashukuru changamoto zimepungua, sio kiasi, zimepungua sana tu. Huduma nyingi tunazipata kwa wakati. Changamoto zile zilikuwa za kupata huduma mbali, sasa hivi tunazipata jirani.